Mwa viumbe ambao wako hatarini kutoweka, lakini kwa hali ambayo tunafurahia katika wilaya yetu ya Mafia, hapa kwetu ni samaki ambao wanaongezeka kutokana duniani kwamba wanaonekana wanapungua, lakini hapa kwetu wanaongezeka. Kwa hiyo shirika letu tunafanya uhifadhi, lakini pia tunafanya promotion, maana yake tunatangaza utalii, sustainable and shark tourism. Kwa hiyo tunakaribisha sana katika mabanda yetu.
Nani hapo? Kasaini kitabu.
Asante sana.
Wa Mafia ya wako
Mm.
Ni nani kwenye nani?
285 na utafiti unaendelea.
Mm.
Kwenye taasisi mimi ni
Nilibeba kweli, lakini limejaa hilo zito. Anakuja wapi hapa? Tayari ya lakini kujiongeza.
sio
Kumbe kasa unatakiwa ndo usaini humu. Uandike.
kiongozi kabisa, naona upige picha.
Bado pia na nani? Kumbe ndio nani? Mungu akubariki sana mwenyekiti. Mahusiano vipi pamoja na hiyo benki yenu pamoja na
Hata kwenye hii festival, hii ni season ya pili, tuko pamoja, tunaendelea kupambana hivyo, lakini kwenye festival mwaka huu CRDB kama CRDB tumekuja na kauli moja ambao kwa CRDB tumeongelea issue bondi tunaita Samia Infrastructure Bond. Ndio kipaumbele hata kwenye festival tutakuwa tunapambania
Waelekeze bondi unafanyaje?
bondi ni hati fungani. Hati fungani, unajua kila mtu hapa ni mwekezaji. Kama Masai anawekeza kwenye ufugaji wa ng'ombe na anakuwa hana matarajio kama atapata maziwa mwisho wa siku, au kama ni mkulima tunakuja na bondi. Kwa hiyo akiwekeza kwenye Samia Infrastructure Bond ana uhakika wa kuvuna, na bondi hiyo inatoa faida ya kupata.
La bandari mna mipango gani hapa? Kwa sababu hapa kuna tatizo la gati na kadhalika. Ikoje?
Asante mheshimiwa. Na ukija kwenye ishu ya usafiri tu kwa ujumla, kwenye swala la gati nadhani kama tutakuwa tumepita hata kwa leo pale, tutaona tuna wakandarasi pale wako wanaendelea na matengenezo ya ile tishari, lakini bado mipango ya miundombinu maboresho yanafanyika mwaka hadi mwaka kulingana na bajeti iliyotengwa. Lakini kwa sasa hivi zile changamoto ndogo ndogo
Nashukuru sana.
out.
TPA nawashukuru mengine katika kutumika Mafia vinatumia njia ya bahari. Kwa hiyo bandari au TPA, hilo ni swala ambalo la kuhusu uwekezaji pia kukuza pia utalii hapa. Hilo jambo pia lazima liangaliwe sana. Njia pekee ya mawasiliano ni bahari pamoja na anga basi. Kwa sababu huwezi kupanda gari kwenda Dar es Salaam. Natakia kila la heri, muendelee kuliweka vizuri jambo hilo. Asanteni.
Hajasaini.
Karibu sana, sisi tuko naona sisi ni hifadhi ya bahari na maeneo tengefu.
Na fishery. Karibuni.
Ushasaini
Tunahusika na shughuli zima ya uhifadhi wa bahari,
Mheshimiwa, pale bandari hujasaini.
Karibu. Kitabu chao hiki.
husika na swala zima la uhifadhi wa bahari, na jukumu letu kubwa ni uhifadhi.
Uhifadhi.
Tunapozungumzia swala zima la uchumi wa bluu, ni kuangalia zile rasilimali zote ambazo ziko ndani ya hifadhi ili ziweze kuwa stahimili na kuweza kuvunwa katika hali ya usawa.
Wavuvi wangu mnawashaurije? Kwa sababu wavuvi wangu nawafahamu. Kuhusu uvuvi haramu na kadhalika, uhifadhi na ukoje?
Kwa upande wa hifadhi ya bahari, kwa kushirikiana na jamii tumeweza kuunda kamati ambapo ndani ya hifadhi ya jamii, ndani ya hifadhi tuna jumla ya kamati 17.
17.
17. Hizo kamati hapana, hii ni VLC.
BMUs. Unajua? Aha, kamati.
Yes.
Sawa.
Na ndani ya hizo kamati ndio kuna utaratibu mzima wa shughuli zote za uvuvi kuanzia ngazi ya vijiji mpaka unapoingia bahari.
Sawa sawa sawa.
Ndio.
Manake maunganiko na BMU yakoje katika hiyo nini hapo ya msingi?
Sisi kwa upande wa hifadhi ya bahari tunatumia kamati za hifadhi, lakini zinafanya majukumu sawa sana BMU.
Ya hifadhi. Aha.
Hifadhi ni eneo ambalo tayari wananchi au vijiji vimekubali kufanya kazi ndani ya hifadhi ya bahari, lakini upande wa BMU ni vile ni maeneo ambayo hayahifadhiwi na hifadhi ya bahari, lakini shughuli zote zinazofanyika ni sawa sawa za uhifadhi.
Sawa. Sawa sawa.
Yaani shida yangu ilikuwa kwamba sasa maunganiko pale, nyinyi mnataka uhifadhi, manake mazalia samaki yahifadhiwe, yatunzwe vizuri. BMU ndio wenyewe pia wasimamizi wa hizo fukwe. Nataka sasa maunganiko pale, nafikiri tu muendelee kufanya kuwaunganisha vizuri hawa, kwa sababu hasa hizo ndio zinalinda hiyo hifadhi. Asanteni sana, tuende tu hivyo hivyo.
Banda la Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania.
Sawa sawa.
Asante. Si mtaanza kusaini kwanza.
Tuanze kwanza kusaini kabla ya kuanza kuongea kwanza. Asante.
Na hii ni Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania ambayo kazi yake kuu ni kujenga, kusimamia na kuendeleza viwanja vya ndege Tanzania. Kwa hiyo sasa hapa tuna listi ya viwanja vyote ambavyo viko Tanzania.
Sawa.
Tuna viwanja 59 mpaka sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo no, majina ya viwanja kama inavyoonekana hapa ni ukubwa wa kiwanja kwa maana urefu wa runway.
Sawa.
Ya, kwa hiyo hapo kwa kuangalia unaweza kuona kipi kiwanja ni kikubwa zaidi. Cha kwetu hapa Mafia ni hiki hapa kina kilomita 1.5 hivyo.
Sawa. Ndio hiyo hiyo 1500.
Kwa hiyo na huku mwishoni inaonyesha kama kina operate usiku na mchana au mchana tu.
Mchana tu.
Ya, kwa hiyo iko hivyo.
Sawa.
Na aina ya ndege zinazoweza kutua katika kiwanja hicho zimekuwa listed.
Sawa. Hicho.
Kwetu sisi Mafia hapo ukiangalia tunaweza kuruhusu ATR 42, ile ndege ya watu 45 mpaka 50, lakini na hizi Cessna Caravan za kawaida hizi ambazo zinakuja kwa sasa hivi.
Sasa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa viwanja vyote 59 maelezo yamewekwa hapo.
Yameweka vizuri.
Lakini ukija upande huu hapa, kwa sababu tumesema kazi zetu ni kusimamia, kuendeleza na kujenga viwanja, basi tumejaribu kutoa picha ndogo ya miradi ya viwanja vya ndege inavyoendelea nchini.
Ya miradi. Sawa.
Hapa ni miradi ambayo imeshakamilika tayari. Ukiangalia hapo utaona Arusha. Arusha nadhani mmeona hata kwenye media, ndio sasa hivi inapigiwa kelele sana kwamba imeshakamilika na inaenda vizuri sana. Ukiangalia Mpanda iko sasa hivi hivyo inafanya kazi vizuri, imeshakamilika. Hii ni Songwe, kwa wale ambao wamebahatika kupita Songwe wataona kitu kama hicho kimeshakamilika kabisa, inafanya kazi. Kahama pia inafanya kazi, imeshakamilika. Na hii ni Dodoma. Dodoma palikuwa na project ya AGL, ni taa za kwenye runway. Kwa hiyo hiyo project imeshakamilika, na taa zilizokuwa pale mwanzoni kabla ya hizo ndio zimeletwa Mafia.
Zising'oa. Sawa.
Sasa mkuu wa wilaya pale ameshaziona.
Mjazifunga. Sawa.
Project yake itaanza very soon. Hapa ni project ambazo zinaendelea kwa sasa hivi tunapoongea. Kwa hiyo sasa hivi terminal building ya Lindi inaendelea kujengwa na Mtwara panaendelea kuboreshwa, lakini pia Mwanza kuna project inaendelea. Hiyo ni sampling tu, lakini ukija hapo kuna upcoming projects, miradi ambayo tunategemea ianze ndani ya muda sio mrefu sana ujao. Kwa hiyo Terminal 2 itaboreshwa kuliko vile ilivyo sasa hivi, itafanyiwa maboresho. Lakini Njombe imeonekana kwamba pana potential kubwa sana ya upande wa mizigo. Kwa hiyo serikali itajenga kiwanja cha mizigo kule. Nadhani tunafahamu wote kwamba Njombe ni eneo ambalo vyakula, especially kwa mambo ya vyakula, mahindi kwa wingi, mbao, kuna mambo ya viazi nini, kuna mizigo mingi sana katika eneo lile. Kwa hiyo serikali imeamua kutengeneza cargo airport pale. Lakini pia tukienda Serengeti kwa ajili ya tourism, serikali imeamua kujenga kiwanja kikubwa kabisa kule kwa ajili ya utalii. Lakini mwisho kabisa nisemee hapa tulipo Mafia, kuna kiwanja kizuri sana kinatarajiwa kujengwa hapa Mafia, na kutokana na nature ya Mafia ukiangalia unaona kama ni meli. Kwa hiyo litajengwa jengo kali sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, lenye sura kama meli, ndio litawekwa hapa Mafia.
Sawa. Kama meli. Sawa.
Hii nadhani ni habari njema hata kwa mkuu wa wilaya kwamba Mafia haijasahaulika, iko katika plan za mamlaka ya viwanja vya ndege. Lakini tukija huku ongoza kabisa, lakini mission yetu ku provide quality airport facilities and services in safe, secure, efficient, effective manner to the airport users, stakeholders for economic growth. Hapa tukiangalia kwa hapa ni takwimu zetu za utendaji kazi. Tukiangalia hapa ni aircraft movements.
Kuanzia 2019 mpaka 2023. Kwa hiyo tumekuwa na trends za namna hiyo. Ukiangalia 2020 hapa palikuwa na COVID. Kwa hiyo ndio maana utakuta grafu zote zina trend hiyo zimeshuka kidogo mwaka wa 2020, lakini zimeendelea kupeak mpaka sasa hivi 2023 mwaka uliopita hali ilikuwa nzuri zaidi. Hapa ni namba ya abiria. Kama ukiangalia nayo kuanzia 2019 mpaka 23, lakini 2020 palisag kidogo, palishuka, lakini kwa sasa hivi kwa mwaka wa 2023 tulikuwa na abiria milioni 3 karibu milioni 4 kwa nchi nzima. Hapa ni taarifa ya mizigo kwa hivyo, lakini ile ni jainia pale inaonyesha nayo trend ya namna ile ile, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba trend ni ya kukua kwa miaka inavyozidi.
Wa dhima nzima ya uchumi wa bluu na utalii wa Mafia.
Sawa. Sawa.
Tukianza na usajili, tunafanya usajili hapa hapa kwa mtu ambaye atakuwa yuko tayari na ana maono ya kuja kuwekeza Mafia.
Na usajili.
Tunafanya huduma ya usajili, lakini pia tunasaidia kwa mtu ambaye labda anataka kufanya kufaili ritani za kodi, pia tunaweza tukamwelekeza, kwa sababu sasa hizi sasa mamlaka ya mapato inatumia mifumo ya kielektroniki, hivyo wananchi wengi muda mwingine wanakuwa wanakwama.
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza kuaccess mifumo ya ofisi hapa hapa, sababu watu wetu wa IT wameweza kutuwezesha. Kwa hiyo tuna kompyuta zetu. Kwa mtu yote ambaye atakuwa anakwama kufanya kufaili ritani za kodi, pia tunamwezesha.
Sawa.
Lakini kwa wale wanaotaka control number za kwenda kufanya malipo, pia akija hapa tunamwezesha, anapata control number yake. Lakini pia tunatoa elimu kwa mtu ambaye anataka kupata elimu kuhusu kodi, hasa ukizingatia eneo letu la Mafia ni tunaita ni customs controlled area, kwa maana mizigo mingi inayokuja Mafia tunaifanyia ukaguzi pia wa kwenye upande wa kiforodha. Hivyo kwa mtu ambaye anataka kujua hasa akiwa anataka kuingiza mzigo Mafia afanyeje, tunatoa hiyo elimu. Lakini pia tunatoa elimu mbalimbali kwa mtu ambaye amekwama kwenye eneo fulani, anataka kubadilisha umiliki wa chombo cha moto, anataka kuja kuwekeza, anataka kuingiza mzigo kutoka nje ya nchi kuleta nchini, anataka kuja kupata misamaha mbalimbali ya kodi. Huduma zote hizo tunakuja tunamuelekeza hapa, tunatoa elimu, lakini pia tutampa njia rahisi zaidi ya kuweza kufikia mafanikio yake.
Niwashukuru sana watu wa TRA kuongeza utalii ndani ya wilaya ya Mafia. Mara nyingi watu wenu wa forodha, watu wa forodha wanakuwa kama wachache kwenye sehemu zile ambazo tunawahitaji. Sasa watoeni kwa sababu hapa Mafia inatarajia baadhi ya vifaa viingie kutokea kwenye bandari zilizoko pembezoni huko, na hizo bandari zinakuwa hazina watu wenu wa forodha. Kwa hiyo sasa utakuta wanahitajika sana.
Hapo labda kuna mkakati gani wa kudhibiti magendo yanayoingia kwenye bandari bubu? Maana pia kuna bandari bubu.
Katika hilo tuna kitengo chetu cha FAST ambacho ikitokea kuna maeneo ambayo yanakuwa ni korofi, huwa tunaongeza doria, huwa tunafanya doria mbalimbali. Japokuwa hicho kitengo kipo Dar es Salaam, lakini ikitokea kwenye mkoa wetu wa Pwani, maeneo ya pembezoni kama huku Kibiti na Bagamoyo ambako kunaonekana kuna magendo mengi yanafanyika, basi kamishina wetu wa upande wa forodha huwa anaongeza nguvu na kuweza kuyakabili hayo masuala ya magendo.
Asante, asante sana.
Asante sana, karibu sana.
Habari zako?
Hapa ni wakala wa huduma za misitu Tanzania, TFS, kanda ya Mashariki. Yes, kwa sisi TFS tunasimamia rasilimali za misitu, nyuki pamoja na historia ya mambo ya kale. Tukianza kwa habari ya misitu, TFS tunasimamia utalii ikolojia. Kwa kanda ya Mashariki tuna misitu ambayo ipo katika mkoa wetu wa Pwani, msitu wa Pugu Kazimzumbwi, Kisarawe pamoja na msitu wa hifadhi ya mazingira asilia wa Vikindu ulioko Mkuranga.
Sawa sawa.
Ukifika katika misitu hii unaweza ukafanya utalii ikolojia na ukafanya shughuli mbalimbali ikiwemo matembezi ya msituni, utalii wa kupiga picha, utalii wa kutazama ndege, utalii wa kutembea na mtumbwi katika bwawa, utalii wa baiskeli pamoja na maeneo mazuri ya kutulia na kupumzika. Yes, hayo ndio tunayofanya katika misitu yetu ya hifadhi inayosimamiwa na TFS Kanda Mashariki kwa upande huu wa mkoa wa Pwani. Pia tuna maeneo ya kihistoria ambayo TFS Kanda Mashariki inasimamia, ni mji mkongwe wa Bagamoyo pamoja na kituo cha magofu ya Kaole. Tukianza na magofu ya Kaole ambapo ndio historia nzima inaanzia ya Waswahili pamoja na ujio wa wageni.
Nyinyi sogea hapo.
Pamoja na ujio wa wageni, ukifika Kaole pale utapata kuona makaburi na msikiti wa kwanza kujengwa tangu karne ya 13. Tukizungumzia huo ni mwaka 1250, takriban miaka 800 iliyopita, na bado msikiti upo na unatumika. Pia kuna kisima cha maajabu. Hicho kisima ukifika Kaole utakiona, hakijawahi kupungua wala hakijawahi kujaa. Yaani hata mje na majaba mubebe maji yako vile vile, na hata mvua inyeshe gharika hakijawahi kujaa. Pia kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika katika mji wa Bagamoyo. Pale Kaole pana museum ambapo ukifika mule ndani vile vilivyopatikana baada ya tafiti vimehifadhiwa mule. Kwa unaweza ukasoma ukajionea kama vile kipindi cha biashara kulikuwa na mambo ya shanga, kulikuwa na vitu ambavyo vimefukuliwa chini vikiwemo vyungu, vithamani zilizokuwa kipindi cha Wajerumani, kipindi cha ukoloni na kipindi cha Uingereza. Kuna maeneo maarufu kama vile
Kwa njia za kisasa na kwa lengo la kuongeza uzalishaji, lakini kwa ajili ya yale kuongeza thamani ya yale mazao yanayozalishwa hapa Tanzania. Kama tunavyojua sasa hivi asali ya Tanzania inaonekana kukubalika katika nchi za nje, hasa katika zile nchi za Kiarabu. Kwa hiyo lengo kama sisi kama taasisi ya serikali.
Jifunze ulize.
Niwaombe ninyi wenyewe. Meelezea Bagamoyo kuhusu Kaole, si ndio hivyo Dr. Umesikia? Kaole, Bagamoyo, meelezea kuhusu nani misitu ya pale iliyoko Kisarawe pamoja na Mkuranga. Hapa Mafia hakuna vitu kama hivyo kweli, kama vya
Mwenyekiti, njoo uzungumzie habari za Mafia.
Mafia hapa hakuna vitu kama hivyo vya Mafia.
Maana hawa wenyewe hawa waambie habari za malikali za Mafia. Cheza kidogo mic. Yaani kati mic.
Unapozungumzia Malikale,
Kofia nyanyue kidogo uonekane usoni.
Marekani.
inawezekana sisi tuna story ambayo haisemwi kwa sehemu,
Sawa sawa.
na story yetu inaanza kama hadithi kwamba wanahistoria tangu dunia iumbwe, tangu waanze kusoma, tumekuwa na changamoto ya kutafuta mji wa kihistoria.
Sawa.
Wakati huo, wakati wa milenia ya kwanza, wakati wanajiografia wanasafiri kutoka mashariki ya mbali kuja pwani ya Afrika Mashariki na mitaa mingine, walikuwa wanakuja kwenye mji ambao ulikuwa na soko kubwa. Wakati wa Afrika Mashariki unaitwa Azania. Eneo hilo, huo mji ulikuwa unaitwa Rapta, ambao uko pembeni mwa kisiwa ambao kilikuwa kinaitwa Methonisias, sikumbuki vizuri. Sasa wanahistoria tangu wakati huo lile soko wamekuwa wanalitafuta, kwa sababu kuna mwanajiografia mmoja ameandika kwa kirefu sana namna unavyoweza kusafiri kutoka Misri kuja kwenye huo mji.
Sawa.
Lakini mwanga ulipatikana mwaka 2016 baada ya kugundulika. Of course kwa sisi watu wa Mafia lile eneo ni maarufu sana, tunaita Mwamba Ukuta, ambapo kuna mji ambao umezama, ni kuta ambazo zimejengwa ziko chini ya bahari, mita chache kutoka kwenye kijiji cha Jojo.
Mambo ukuta.
Kuna kuta ambazo zinafika urefu wa kilomita 1 ziko chini ya maji. Kwa hiyo wasomi na jiografia wengi wakiongozwa na Profesa Chami na wasomi wengine wanakubaliana sasa ule mji huenda ukawa ni ule, kwa sababu umekuwa unatafutwa kwa muda mrefu. Huo ni utajiri wa kwanza wa watu wa Mafia. Lakini tuna mji wa Kua ambao magofu yake yapo na ubalozi wa Marekani ulikuja kuyafungua hapa mwaka jana. Yale magofu yalianza kutumika miongoni mwa miji ya Waswahili pwani ya Afrika Mashariki. Tunayo hapa mji wa Kua ambao mji ule ulizama kwa historia ya ajabu kidogo. Kwa stori zetu za masimulizi tunaamini kwamba ulizama kwa sababu ya laana, kwa sababu hapa kulikuwa na mji wa Kisimani pamoja na mji wa Kua. Zile falme zilikuwa na mivutano mingi, wakafanya vitendo vya ukatili visivyo vya binadamu. Ulianza watu kutoka Madagaskar ambao wanakula watu, walianza kuvamia mji wa Kua na kuwala watu na wengine kuwachukua watumwa, na mji mwingine wa kule wa Kisimani Mafia wenyewe ulipigwa na dhoruba tu ukazama. Kwa hiyo leo hii Mafia kuna jamii za Waburushi, sisi tunaita Mabaluchi. Kwa mara ya kwanza ilikuja miaka 1800 na kuja kwake ilikuja kukomboa mji wa Kua pamoja na kuwafukuza wale wa Madagaskar ambao walivamia ule mji. Tangu wakati huo jamii za Waburushi zimeendelea kuwepo hapa Mafia. Kwa hiyo hayo magofu yapo karibu ndani ya eneo la eka 6, lakini ambayo yamesafishwa sasa, ambayo unaweza kuona ni ndani ya eka 1 eka 2. Lakini kutoka hapo kwenye mji wa Kua baada ya kuzama sasa ukaibuka mji mwingine magofu ambayo yako hapo upande wa pili tu, Chole Ruins, kijiji cha Chole.
Naam.
Hapo ndo Waarabu walianza kujenga, Wajerumani waliendeleza kabla ya kuhama na kwenda kwenye mji wa Kilindoni ambao ndo mji wa kwetu. Ukisikia majina kama Chole Road Dar es Salaam liko pale.
Hadi magereza, gereza la kwanza liko pale Chole.
Ukisikia mitaa Dar es Salaam kama Chole Road, kijiji cha Chole, Changu Chole, samaki, historia yake iko Mafia hapa.
Changu chole sema. Nakushukuru sana mwenyekiti.